Tumsifu Yesu Kristo. Kwa vile mimi nina mkubwa wangu mwenyekiti wa mapadre jimbo la Iringa, basi yeye ndiye atakayewatambulisha mapadre. Karibu baba mwenyekiti, Baba Maliva, kwa ajili ya utambulisho.
Kristo. Basi kabla ya utambulisho niwajulishe kwamba sisi mapadre tupo hapa kwa sababu ni desturi yetu kwamba mwenzetu anapotumwa mahali kufanya utume wake wa kipadre ni mahali ambapo sisi wote mapadre panakuwa ni nyumbani, kwa sababu yeye pale alipo padre yoyote anatuwakilisha sisi wengine wote. Kila padre anawawakilisha mapadre wenzie pale alipotumwa. Kwa hivyo sisi Padre Modestus Massika alikuwa anatuwakilisha sisi mapadre wote wa jimbo la Iringa katika parokia hii ya Ulete. Kwa hivyo baada ya Mwenyezi Mungu kumuita kwake na tumemlilia kwa siku zote hizi 30, sasa leo tunahitimisha msiba wake ili tuendelee sasa kumwombea. Tumemlilia kiasi cha kutosha, na yeye sasa hahitaji tena kilio na machozi yetu, anahitaji sala zetu. Kwa hivyo tumekuja hapa kwanza kabisa pamoja nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alitupatia zawadi ya wito wa Baba Massika ambaye ametumikia katika parokia hii kama paroko kwa miaka 22 hivi. Kwa hivyo amefanya utume mkubwa kabisa katika parokia hii kwa niaba yetu sisi mapadre wenzake wote. Hivi pamoja na kumshukuru Mungu, tumekuja pia kuwashukuru nyinyi kwa ushirikiano mkubwa mliompa katika miaka hiyo aliyohudumu hapa kama paroko, na baadaye akaanzisha hiyo shule akawa yeye ndiye mkurugenzi wa hii shule. Baba Massika sisi tunamkumbuka kama alivyosema naibu askofu, yeye ni mpambanaji. Kuna wapambanaji wa aina mbili. Kuna wapambanaji wale ambao wote huwa tunawasikia kwa sauti, tunawaona kwa macho wanapambana, tunaona kabisa wanajionyesha kwamba wanapambana. Lakini wapo wapambanaji wale ambao ni wa kimya kimya, kama mzee Massika, kimya kimya amefanya kazi kubwa sana na ameacha tungesema kwamba sisi wana jimbo la Iringa wanaulete, hatusemi kwamba Massika ameacha pengo, tunasema ametuachia urithi mkubwa kabisa wa utume wake kama padre. Alifika hapa kaipokea hii parokia na akaona kwamba inahitajika kuwa na shule, akaanzisha hiyo shule, na kwa kweli ameianzisha kutoka chini kabisa, mwanzo kabisa. Wote mnakumbuka yale majengo jinsi yalivyokuwa na mpaka tumefikia hatua hii. Na leo hii kuwa na shule ni utume mkubwa na unaoleta usongo wa mawazo, kwa sababu ni kazi kubwa na ngumu. Lakini Massika baba huyu amefaulu kuifanya shule hiyo ya Ulete iwe shule maarufu kabisa hapa Tanzania. Yaani imekuwa shule kati ya shule bora. Ameifanya Ulete iingie kwenye ramani ya Tanzania, Baba Massika. Kabla ya hapo Ulete hakuna aliyekuwa anaijua. Labda sisi tulikuwa tunajua watu wa Iringa Ulete tulijua kwamba Ulete kuna mikusu ya kutosha mingi. Lakini sasa tunajua kuna shule bora tena ambayo mzazi yoyote kwa kweli anaweza kulipa ada. Yaani hilo lazima tulipigie mstari. Baba Massika ameonyesha kweli anajali elimu, ametufundisha kitu kikubwa sisi mapadre, nyinyi wazazi na wote kabisa. Amefanya kazi kubwa sana hiyo. Sasa yeye hakufanya kazi hiyo peke yake, amefanya kazi hiyo nzuri pamoja na nyinyi wanaulete. Tunaomba basi muwape ushirikiano hao wanaokuja badala yake, muwape ushirikiano ule ule. Na tuna tatizo sisi la kulinganishaga maparoko.
Yule aliyepita huyu ajaye. Jambo hili sisi mapadre tuseme wazi, waga hatupendi kulinganishwa linganishwa. Hata Mungu hapendi. Ndio maana alipomuumba Adamu, alivyoona Adamu ni mpweke, akamuumba nani? Eva. Lakini kabla ya kumuumba Eva, Mungu alimpa Adamu nini? Usingizi mzito, kusudi Adamu asione jinsi Eva anavyoumbwa. Maana yake ingekuwa shida kubwa. Adamu angeanza kuona Mungu anavyomuumba Eva, angeanza kumwelekeza, hebu mikono hiyo punguza kidogo, nywele hizo, miguu hiyo hivi, angeanza kumwelekeza Mungu, na kazi hiyo ingekuwa haijaisha hadi leo. Ndio maana alimpa usingizi. Sasa na sisi tungeomba, jamani, tunapoletewa mapadre tuwapokee kwa furaha, tuwapokee. Kila padre ana karama yake, kila padre ana namna zake. Upadre ni ule ule, ila tunaufanya kwa karama tofauti tofauti. Tusianze kulinganisha mapadre, tusianze kufikiria angekuwa hivi, tusiwaumbe mapadre. Sisi hatuwezi kuumba hata inzi. Sasa tusiwaumbe mapadre, tuwapokee kama walivyo na karama zao. Hapo tutafanya kazi vizuri kabisa, na ndio hilo linalo mpendeza Mungu. Kwa hiyo niwaombe sana mpokee yule anayekuja kama mlivyompenda mzee Massika mkamuelewa, na yeye sasa mumpokee vizuri, mumuelewe. Kaimu paroko alipoambiwa aje hapa, nimeona watoto wanaimba hapo, nikajua hiyo ni dalili nzuri. Baba Msamba, wangekuwa hawajakukubali wangeanza kuangalia vizuri kwamba wewe mrefu au mfupi, mnene au mwembamba, lakini wameimba kuonyesha kwamba wanakukubali. Tuendelee kusali ili hiyo neno kaimu litolewe. Sasa nichukue nafasi hii kuwaomba sana, kama nilivyosema, mpe ushirikiano padre yoyote atakayeletwa, lakini pia niwaombe, niwashukuru sasa kwa niaba ya mapadre wale wote, na niwaombe ili shule hiyo iweze kwenda vizuri, ili parokia iendelee kwenda vizuri, basi wote tuwe na ushirikiano. Wanafunzi, babu yenu amewafanya mjulikane sana kwamba ni shule bora. Kazaneni kusoma. Ule ubora unategemea sio tu walimu, zaidi nyinyi pia. Basi tunawaomba msome vizuri, shule iendelee kufaulu vizuri. Na mimi niwasisitizie, niwakumbushe, ukiona mzazi anakutafutia shule nzuri kabisa, ukiona mzazi anahangaika anajinyima na kulipia ada na anakusisitiza mwanangu soma, ujue kabisa wewe kwenye orodha ya warithi wa mali zake haumo. Kwa hivi kazana kusoma, ndio urithi wako huo huo. Usianze kungojea baba alijenga nyumba hii nitarithi mimi ana gari, hapana. Urithi wako wewe ndio hiyo anayokupa sasa. Tumeelewana? Tunawaomba sana msome, shule ibaki katika ubora wake. Na wafanya kazi vile vile wa shule hii tunawaomba sana muendelee. Mzee wetu atapumzika kwa amani kama mifumo aliyoiweka itadumishwa, kama ule ushirikiano mliomuonyesha yeye utadumishwa, basi mzee atapumzika kwa amani na sala zetu zitakuwa na maana. Na parokia hivi hivi halmashauri ya Wai tunawaomba sana muendelee kumpa paroko na msaidizi wake ushirikiano ili parokia hii iweze kwenda vizuri kama ambavyo mzee wetu Massika ameiendesha kwa miaka hiyo 22. Basi sasa nichukue nafasi hii kufanya utambulisho wa mapadri wetu. Hawa ndio ndugu zake, ndio familia ya kikuhani ya mzee wetu Massika. Kwanza kabisa tunao mapadri hapa kutoka jimbo jirani la Mafinga na wale wote wanaofanya kazi utume katika jimbo la Mafinga. Niombe kwa umoja wenu tusimame pamoja, mapadri wa jimbo la Mafinga na wanaofanya kazi utume jimboni Mafinga wote, asanteni sana. Lakini pia tunao mapadre wa jimbo la Iringa na wanaofanya kazi jimbo la Iringa na wazawa pia wa jimbo la Iringa, naomba pia tusimame kutoka jimbo la Iringa. Asante, asanteni sana. Lakini pia tunao mapadre watawa wamekuja, wapo likizo wengine, naomba tusimame pia. Naona yuko padre hapa, karibu sana. Lakini mzee wetu kwa miaka yote ya upadre alifanya utume wake kama mlezi na paroko pia. Amewalea wengi na amewafundisha wengi. Niombe tu ili niwape picha jinsi mzee alivyokuwa Amefanya utume wake, alipata bahati ya kuwa na vijana wengi. Niwaombe mapadre wote ambao wamelelewa na kufundishwa na Padre Massika wote tusimame. Tuko zaidi ya nusu hapa. Kwa hiyo unaona jinsi mzee wetu alivyokuwa amebahatika katika utume wake. Pia tunao watawa hapa, wapo wengine ni wakazi wa hapa, wengine walelewa, mabradha wetu na masista na wanovisi, nadhani wanovisi na wengine wote. Tunaomba pia msimame kwa ujumla wenu. Mabradha, watawa na walelewa wote, asanteni sana. Vinginevyo tunao wazee wengi ambao walifanya kazi pia na mzee Massika, wamekuja hapa pamoja. Namuona mzee wa Migolole hapa. Mzee huyu amekuwa miaka mingi Mafinga Seminari pamoja na baba Massika. Naomba basi na nyinyi wazee wangu msimame. Mzee upo hapa. Asante. Tusipowatambua nyinyi wazee tutakuwa tumevunja amri ya nne ya Mungu. Vinginevyo tunaendelea kuwashukuru. Yupo shemasi pia, sije nikamsahau, atapata upadre tarehe 29 mwezi huu ulioanza leo, miezi michache ijayo. Anaitwa Shemasi Lawi Kikoti. Na mafrateli tunao wengi kabisa hapa, naomba mafrateli msimame. Asante sana. Basi tuendelee kumwombea mzee wetu. Tunatambua pia uwepo wa wengi waliokuja pengine kutoka sehemu mbalimbali. Nimkaribishe sasa naibu wa askofu kama pia analo neno, aweze kusema neno lake, vinginevyo atubariki na kuendelea na ratiba nyingine. Baba, karibu.